Nataka tu niseme, nitoe salamu hizi kwanza. Nina rafiki yangu na chati chati nao huko nje ya nchi, yani katika nchi za wenzetu wanamtumia kama museum. Nafikiri sijui tunaelewa au yani ni kivutio. Umeshaelewa? Kunapokuwa kuna jambo la kidunia alafu wewe ukalishinda, wewe ni kivutio. Wewe sio mtu wa kawaida. Umeelewa? Wanahisi ni baraka. Sawa? Hebu tuongelee leo hii labda mchungaji wako au nani angekuwa ndo sababu wewe kuishinda corona, usingempa kura yako. Inawezekana ungekuwa maiti, labda kukaa ndani kufungiwa ndani ndio corona ingekuua. Labda kutoka nje kukutana na jua ndio daba ujafa. Na kuhakikishia hakuna mtu anaweza kufanya Magufuli, hakuna mgombea yote anaweza katimiza hata robo alichokifanya Magufuli. Hakuna. Hakuna huyo mtu, hakuna. Nje ya CCM, ndani ya CCM, au sio? Hakuna mtu anaweza kufanya alichofanya Magufuli. Na ili usimpe kura yako Magufuli, inatakiwa ukitembea huo umefungwa kipofu. Wewe ukitembea tutakutana barabara yake. Ukitembea tu mwanao hajawahi kudai ada. Ukitembea hivi wazazi wanajifungua huko wodi. Ukienda Muhimbili, mimi juzi nimeenda Muhimbili. Chumba kimoja ina vitanda viwili, very smart. Yani mtu mmoja anajifungua kwenye chumba chake kimoja, sio kitanda, chumba kimoja. Bwana, utapata wapi hayo mambo? Elimu za bure utapata wapi? Mimi ninavyowaambia jamani, mimi nawaapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Magufuli ni museum. Eti watu wanasema eti anajaza labda kwa sababu ya wasanii anajaza kwa sababu mimi nawaambia ni ukweli, Magufuli aende Marekani atajaza, aende wapi atajaza, aende wapi atajaza, aende wapi atajaza. Wewe unafanya mchezo nini? Vitu vimetikisa dunia mpaka leo watu nje za watu wako ndani tu. Sisi tuko nje tunadunda na watu hawafi afanye nini? Kwa hiyo inawezekana pia kama sio kama corona ungekuta sasa hivi ni marehemu. Hey, kama sio Magufuli. Hey, hiyo kura yako ungepiga kaburini. Mimi nawaambia kabisa nje ya CCM, ndani ya CCM hakuna mtu anaweza kufanya mambo aliyofanya Magufuli robo. Na ili usimpigie kura Magufuli, inabidi ufungwe. Ufungwe macho. Ukiwa unaenda usione kitu alichofanya Magufuli. Lakini hapo hapo utashangaa mtoto hajakudai ada, mtoto hajafanya hivi, utaacha kumpigia Magufuli. Si jambo la kijinga kabisa hilo. Nani anataka mambo ya kijinga? Nashukuru, lakini hongereni sana kwa kufanya mambo ya kijamii kama vijana. Linakuwa linafurahisha sana.